Hebu fikiria msichana anaotumia muda wake wa ziada baada ya masomo ya chuoni na kujifunza ufundi seremala ili kutengeneza samani za ndani. Yote haya anayafanya ili kuipa mgongo changamoto ya ukosefu wa ajira na kujipatia kipato ili kujikimu na mahitaji yake ya chuo. Mimi ni Hadija Halifa. Ni nani huyu anayelitoa taji la msichana jasiri?
Naitwa Gift Medad Manega, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Karibu.
Nimependa kujifunza kazi za furniture kwa sababu kama unavyojua mimi bado ni mwanafunzi, lakini muda wangu wa ziada ninaweza kuutumia kwa kuweza kunisaidia mimi kuweza kupata kipato, hasa ninavyokuwa nimeshatengeneza furniture, ninapouza ninapata kipato na naweza kuishi vizuri katika maisha yangu ya chuo na mengine huko nitakakoelekea.
Unawezaje kutumia muda wako wa ziada katika kujifunza ufundi seremala na si kama wanafunzi wengine kwenda kufanya mambo mengine?
Ninajua kuna maisha mengine baada ya chuo, na mwanafunzi unapokuwa shuleni unasoma, usitegemee tu kile ambacho unakisoma. Inatakiwa uwe na muda wa ziada ambao utakusaidia wewe kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa kweli kwa mara ya kwanza kuambia watu wangu wa karibu, kwanza walishangaa kwa sababu wana ile notion ya kwamba ufundi seremala ni kazi ya wanaume. Kwa hiyo nilivyowaambia kwamba ninapenda sana kujiunga, waliniambia, "He, umekosa kazi za kufanya." Yaani nilionekana kama vile mtu wa ajabu kwa sababu ni kitu ambacho mtu hakutegemea.
Pale unapoamua kufanya jambo kuna mpasuko utatokea. Kuna wengine watasimama na wewe na kuna wengine watakuacha uende. Kama ilivyokuwa kwa Gift, wamemwacha aende, lakini sasa wamerudi kuwa sehemu ya safari yake. Gift, kazi hii imezoeleka kufanywa sana na watoto wa kiume. Kwako wewe inakuwa ugumu au urahisi kiasi gani katika kuikamilisha?
Kwa mtazamo wa jamii yetu, wanaiona ni kazi ngumu sana kwa wasichana, lakini kwangu mimi ninaiona ni rahisi, ingawaje ninapitia changamoto za vifaa. Nimekuwa nikitumia vifaa kama huu hapa msumeno ambao inapelekea mimi kuweza kufanya kazi chache kwa muda huu wa weekend, lakini kama ningekuwa na vifaa vya kisasa kama jigsaw na round saw, ningeweza kufanya furniture nyingi kwa siku zangu za weekend.
Twende tukawatazame wasichana wenzake Gift. Wana mtazamaji?
Namtazama kama kioo, kijana mwanamke ambaye ameweza kuthubutu kufanya kazi hizi ambazo watu wengi wanaona kama ni kazi za wanaume, lakini yeye kama binti amechukua uthubutu na kuiongezea thamani.
Nabahatika kukutana na mtumiaji wa bidhaa hizi. Anajihisi fahari kiasi gani kumwona msichana akitengeneza samani za ndani?
Binafsi najisikia fahari kubwa kumwona Gift anaendelea kukua na tunaendelea kutumia bidhaa zake sisi kama wanufaika wa bidhaa zake, kwa sababu tunaweza kusema wanufaika kwa sababu kama tunakaa viti ambavyo Gift ametengeneza, inamaanisha tunajivunia kumuona anakuwa na kumuona anafanya vitu vizuri yeye kama binti.
Siwezi kusema kwamba nitakuwa na muda mwingi wa kuweza kunadi au kuweka biashara zangu barabarani au sehemu yoyote, kwa sababu unavyojua mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii imekuwa ikinisaidia sana na nimekuwa nikipata wateja wengi sana.
Kwa mujibu wa maelezo ya Gift, amesema kazi hii alifundishwa. Nashawishika kuzungumza na mwalimu wake. Kwa mara ya kwanza alipomwona Gift, aliona nini ndani yake?
Alikuwa tofauti kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa kutumia nguvu sana. Wakati mwingine nikimpa, unajua wasichana kutumia msumeno unahitaji mtu kidogo ambaye iko muscular, mikono ambayo ni tough. Kwa nikiwa nikimpa katembao, naona ukataji wake ambao na wenzie ni tofauti kabisa.
Tunaona umetumbukia katika ufundi seremala na kuipa mgongo taaluma yako. Matarajio yako ni yapi?
Kwanza ni kuweza kuwasaidia vijana wenzangu wa kike waweze pia na wao kuelewa na kujifunza hii kazi mimi ambayo naifanya.
Ninatamani na ninamuona Gift wa baadaye akiwa amebeba Gift wengi wao nyuma yake.
Huenda ukawa kioo katika jamii yako kama ilivyokuwa kwa Gift. Amekuwa tofauti na wasichana katika jamii aliyotoka. Mimi ni Hadija Halifa. Msichana, unafanya nini kuhakikisha unakuwa kioo katika jamii yako na jamii ijitazame kwa kupitia wewe? Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.